Naitwa Christopher Kalist, ni meneja wa mradi upande wa TRC. Mradi tulianza tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2021 na tunatarajia kukamilisha huu mradi tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2024. Mpaka sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa tuta ambao tushafikia asilimia 58. Tunaendelea na ujenzi wa madaraja ambao tushafikia asilimia 47. Tunaendelea na utandikaji wa reli, tayari tushafika kilomita 4.5. Tunaendelea na kazi ya ujenzi wa mifumo ya umeme na mawasiliano. Mradi huu gharama yake ni dola za Kimarekani 3 dola za Kimarekani 1.6 ambazo ni sawa na fedha za Tanzania trilioni 3.06. Mradi unaendelea vizuri. Mkandarasi mpaka sasa hivi ashalipwa takriban zaidi ya bilioni 700 na upande wa serikali tushamkabidhi mkandarasi ardhi, ndio maana nimeona hii kazi inaendelea. Na katika utekelezaji wa hii kazi vile vile huwa tunazingatia mambo ya mazingira na huduma za jamii. Wafanyakazi tunawahudumia vizuri, wanapewa usafiri, wanapewa chakula, wanapewa na maji ya kutosha. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo inatakiwa tuvitekeleze kwenye huu mradi huwa tunavitekeleza, ikiwepo upimaji wa kazi zote ambazo tunazitekeleza.
Nadhani wote mnafahamu kwamba reli ya standard gauge inajengwa kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza, na mwezi Disemba tarehe 30 serikali imesaini mkataba wa awamu ya pili kuanzia Tabora mpaka Kigoma. Sasa kipande hiki kinafahamika kama Lot 5 ambacho kinatoka Isaka mpaka Mwanza. Kinajengwa na mkandarasi CCECC ambacho kina ujumla urefu wa kilomita 341. Reli halisi ni kilomita 249 na kuna kilomita 92 za reli ya kupishana, kwa inafanya jumla ya mradi mzima kwa kilomita 341. Na hii lot 5, lot 4, lot 3 na hii unaita lot 6 ama awamu ya pili ni vipande vinne ambavyo vyote vimejengwa chini ya serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nadhani wote mnafahamu mradi wa ujenzi huu ulianza muda mrefu, lakini mpaka kufikia 2021 wakati Mheshimiwa Rais aingia madarakani kulikuwa na vipande viwili tu vilikuwa vina wakandarasi, kwa maana lot 1 Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Makutopora lot 2. Lakini katika kipindi cha hii miaka miwili zaidi ya vipande hivi vinne vyote vina wakandarasi na kazi inaendelea. Kwa sisi tumekuja kuangalia uwekezaji wa mitaji ya umma. Serikali inawekeza fedha nyingi. Ujenzi wa vipande vyote hivi sita vya reli vina thamani ya takriban dola bilioni 10 za Kimarekani, kama bilioni 23 na zaidi za Tanzania. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao unahitaji Watanzania kujua, lakini unahitaji vile vile jicho la bunge kupitia ile ibara ya 62 ibara ndogo ya pili ya kuisimamia na kuishauri serikali. Kwa hiyo nimekuja kuona kazi inayofanyika. Kipande hiki kimeshatekelezwa kwa asilimia 23, yako 28 kufikia Februari. Asilimia 28. Kuna maeneo tuta limekamilika, kuna maeneo kama umeona reli imeshalazwa, tumeona kiwanda cha kutengeneza mataruma, kazi inaendelea na kazi kusema kweli inaenda vizuri. Kwa hiyo niseme tu moja, kuendelea kuwapongeza na kuwatia moyo TRC ambao wanasimamia ujenzi huu. Lakini la pili, kuipongeza serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza miradi yote ya kimkakati. Hakuna mradi hata mmoja umesimama, miradi yote inaendelea. Lakini TRC vile vile nadhani tuwashauri hii miradi muwe mnaisema sana, kwa sababu sio kila mwananchi anaweza kafika hapa Malampaka, sio kila mwananchi anaweza kafika lot 5. Yuko mwananchi wangu kule Dar es Salaam anaona lot 1 imekamilika, anaona kama vile kumekaa kimya, kumbe vipande mbalimbali ujenzi unaendelea. Kwa muendelee kuelimisha umma wajue kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita, kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha mradi wa kimkakati. Mradi ukamilika, maana yake mizigo, abiria, uchumi wa maeneo yote yanayopita reli unaenda kuboreka. Reli hii ni ya kasi kuliko reli ya mita gauge ambayo tumekuwa tukiitumia, itapitisha mzigo mzito zaidi. Mlishatueleza kwamba bewa moja inafika mpaka tani 10,000, mabewa yanakuwa mengi, treni moja inafika mpaka kilomita 2. Kwa mizigo itakuwa inatoka bandarini Dar es Salaam kuja Mwanza, kupita kwenye ziwa kwenda Uganda na nchi nyingine. Mizigo itakuwa inatoka bandarini kupita Isaka kwenda njia ya Rusumo kwenda Rwanda. Mizigo itakuwa inapita Tabora kwenda Kigoma kwenda Burundi na nchi nyingine na Kongo kwenye ziwa Tanganyika. Ni mizigo mingi. Lakini vile vile mazao ya watu wanaoishi maeneo haya, nadhani wote mnafahamu bei ya simenti Dar es Salaam, Mwanza na Kigoma ni tofauti kutokana na usafirishaji. Kwa treni kamilika, hata wananchi wa maeneo hayo Watapunguza gharama za ujenzi, lakini mizigo mingine kama ya chakula na mazao mbalimbali yanayozalishwa kwenye maeneo haya yataweza kufika kwa walaji Dar es Salaam na kusafirishwa kwa nchi za jirani na nchi za nje kwa urahisi zaidi.